Alhamisi ya juma la kwanza la Kwaresma, mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, Mechi 2, 2023. Na kukaribisha ndugu msikilizaji kwa tafakari ya neno la Mungu inayoletwa kwako na Sister Roslyn Wambani, binti wa Mtakatifu Paulo. Naomba usikivu wako. Somo la Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 7 aya ya 7 hadi 12. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Injili ya leo, mpendwa msikilizaji, inatutia moyo tuwatendee wengine kama ambavyo sisi tungependa kutendewa. Kwa mfano, watu wengi wanathamini sana wanapotendewa kwa heshima, fadhili na upendo. Hivyo inatupasa tuwatendee wengine vivyo hivyo. Kwa mfano, inaweza kuimarisha ndoa kama tunatendeana vema, kuwaongoza wazazi wanapowalea watoto wao na kuwasababishia mahusiano mazuri kati ya marafiki, majirani na wafanyakazi wenzetu. Haimaanishi hali ni nipe nikupe, hapana. Badala yake inakazia hasa kutoa. Yesu anazungumzia jinsi ya kuwatendea watu wote wakiwemo maadui. Hivyo ujumbe huu wa Bwana wetu Yesu Kristo unatukumbusha tuwapende kwa moyo wote na kuwatendea mema watu wote bila ubaguzi. Kama Mkristo imara, unapaswa kuwa makini. Zingatia mahitaji ya wale wanaokuzunguka, hasa wahitaji. Huenda ukamwona mtu aliyebeba mfuko mzito, ukasikia kwamba jirani amelazwa hospitalini, au ukaona mfanyakazi mwenzio amevunjika moyo. Kuwa karibu nao, wasaidie kadiri ya uwezo wako ili uwe faida kwa ajili ya wengine. Huenda utapata nafasi za kusema au kufanya jambo litakalowasaidia. Onyesha hisia mwenzi, kwa maana ya jiweke katika hali ya mtu yule anayetatizika. Ungehisije ikiwa ungekabiliana na hali kama yake? Unapojaribu kuelewa hisia za wengine, huenda ukachochewa kuwasaidia, kuwafariji, kuwajengea mazingira rafiki ili na wao wafurahie yale ambayo unayafurahia wewe. Mungu ni upendo. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, tunaakisi upendo wake usio na kikomo au mipaka kwa kuwapenda hawa anaowaleta na kuwasababisha tukutane nao maishani. Hata siku moja haiji kama ajali au bahati mbaya kwamba Mungu anaruhusu tuwe jinsi tulivyo. Mungu ana makusudi yake, hivyo tuishi tukimshukuru kwa ajili ya kila kitu. Kumbuka kwamba kila mtu ni tofauti. Mambo ambayo huenda wengine wakapenda kufanyiwa yasiwe yale ambayo wewe ungependa kufanyiwa. Kwa hiyo, kati ya mambo mengi unayoweza kuyafanya, jaribu kuchagua kile ambacho watathamini zaidi. Furaha ya binadamu na Mkristo anayejitambua ni kuona mwenzie kafurahi na sio vinginevyo. Somo la leo linalenga pia kutufundisha kwamba tusichoke kumwomba Mungu. Dumu katika sala, mpenzi msikilizaji. Muombe hadi aguswe na aje kukusaidia hima. Usiache kuomba, sali hadi kieleweke. Nachojua ni kwamba Mungu hachelewi, muda wake ndio bora. Kibinadamu tunapenda majibu ya haraka, na ikionekana kuchelewa tunapata wasiwasi, tunatapatapa na kutafuta miungu au madhabahu mengine, tukijiaminisha kwamba huyu Mungu wa express, yani Mungu wa moja kwa moja ndiye. Kumbe wala Mungu ni huyu mmoja ambaye muda wake ndio bora. Kwa hiyo kama baba yetu mpendwa anafurahi kuona kwamba tunamtegemea na kumtumainia katika mambo yetu yote, basi tufanye hivyo bila kusita. Bwana Yesu mwenyewe ametuambia jinsi gani baba yetu wa mbinguni alivyo tayari kutukirimia mema mengi zaidi ya kama afanyavyo baba mzazi kwa mwanaye. Kwa upendo mkuu atatutumia Roho Mtakatifu ili atufundishe kusali na kutafuta daima mapenzi ya Mungu Baba yetu maishani mwetu. Yeye hujibu kadiri ya mapenzi yake na sio tupendavyo sisi. Kumbuka, anakupenda upeo na anafurahi pale unapomtafuta bila kuchoka. Amina. Nikutakie siku njema mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Kwenye tafakari umekuwa nami Sister Roslyn Wambani, binti wa Mtakatifu Paulo.
Ubarikiwe. Tumsifu Yesu Kristo.